Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya somo letu la kueleza mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kikiwa kipindi hiki ni kipindi chetu cha nne. Ungana nasi kwa kusikiliza baadhi ya maelezo au baadhi ya sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema baadhi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama hata tukikesha basi hatuwezi kueleza mwenendo wake kikamilifu kama inavyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni mbora wa viumbe wote. Kwa hiyo tukisema tumweleze basi hatuwezi kumweleza kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sikiliza haya baadhi ambayo tumeyaandaa kwa ajili ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tukiendelea na darsa yetu, tuliishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesafiri, ameenda Sham kwa biashara ya Sayyidatu Khadija. Ameenda, ameuza na amenunua bidhaa zinazotakiwa kuletwa Maka. Amerudi sasa, yupo katika mji wa Maka. Kinachofuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuoa Bi Khadija. Anasema baada rujuihi bishahrain tazawaja bisayidati Khadijata wa hiya allati khatabathu. Mtume baada ya kurudi katika safari yake ile ya pili ya kutoka Sham, safari ya kwanza ni ile ambayo alienda na ami yake, na safari ya pili ni hii ambayo alienda yeye akiwa kama msimamizi wa biashara ya Bi Khadija. Sasa baada ya kurudi kutoka safari yake hii ya pili, amefika Maka pale, amekaa miezi miwili. Bi Khadija akataka aolewe na Mtume. Bi Khadija mwenyewe ndiyo aliyojichomoza, ndiyo alitokea kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban alipita katika njia mbalimbali, sio kumfesi Mtume moja kwa moja kama ilivyo sasa hivi. Mtu akitaka kuoa basi wanapatikana watu ambao ni wajumbe wa kwenda katika familia ya huko anakotaka kuoa. Sabi Khadija yeye mwenyewe alimpenda Mtume kwa tabia zake, kwa nidhamu yake, kwa akhlaki zake, akapendezwa naye na akataka aolewe naye. Akatuma watu wakaenda kufanya prosesi na mipango ya kuoana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuoa Bi Khadija baada ya miezi miwili tangu kurudi katika safari yake ile ya pili kutoka Sham. Wakana umruha 40 sanata wa umruhu sallallahu alayhi wasallam 25 sana. Na Bi Khadija wakati anaolewa na Mtume alikuwa na miaka 40 na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 25. Na huyu Bibi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ameolewa na bwana mwingine na akazaa naye mtoto ambayo alikuwa anaitwa Hala, kwamba alizaa mtoto mmoja anaitwa Hala. Waqad aqamat ma'a rasuli 25 sana. Huyu Bibi Khadija aliishi na Mtume katika ndoa muda wa miaka 25. Walam yatazawaj ghairaha hatta tuwfiyati. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kumuoa Bi Khadija hajaoa mke mwingine mpaka Bi Khadija alipofariki, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaoa mke mwingine ambaye ni Bi Sauda, kisha baadaye akamuoa Sayyidatuna Aisha. Tukitoka katika kipengele hiki tunaingia katika nukta nyingine. Makuraishi kuna kipindi waliona ile msikiti wa Maka umekuwa na maharibiko, kuna baadhi ya sehemu zimebomoka bomoka, wakaamua kuufanya upya, kuujenga upya tena. Sasa anasema fil khamisati wa thalathina min umrihi, katika miaka ya 35 Mtume ametimiza umri wa miaka 35. Hadamat Quraishu al-Ka'bata wajaddadat binaaha, Makuraishi waliivunja ila al-Kaaba na wakaijenga upya. Baada ya kuona kuna ufa, kuna tatizo hili, wakaamua kuivunja na kuijenga upya. Waqad ishtaraka ma'ahum sallallahu alayhi wasallama fi binaiha, na Mtume alishirikiana nao kikamilifu katika kuijenga ile al-Kaaba. Alikuwa akibeba mawe, huyu anabeba hiki, na yeye anashirikiana nao kikamilifu kama kijana, Kama sasa hivi tunavyoona, ikifika pahala watu wanajenga msikiti, basi vijana mbalimbali wanajitokeza sehemu ile kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kushiriki, kwa ajili ya kutaka thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kijana wa Kikuraishi akiwa na umri wa miaka 35 alishiriki kikamilifu katika kuijenga ile Al-Kaaba. Sasa lilitokea tatizo moja. Wamefika pahala wamemaliza kuijenga Al-Kaaba, kuna ile Hajarul Aswadi, ni jiwe tukufu lile, linatakiwa libebwe likawekwe pahala pake lilipokuwa tangu mwanzo kabla ya kuvunjwa ile Al-Kaaba. Wale Makuraishi ikhtalafati, wakakhtalifiana fi man yadhau al-hajara al-aswada makanahu, nani atalibeba lile jiwe aliweke pahala pake. Kila mtu anataka ile sharafu, ule utukufu wa kulibeba lile jiwe na kuliweka pahala pake. Kila mmoja anataka afanye yeye, kila mmoja anataka afanye yeye. Wakakhtalifiana, wakazozana sana, kisha baadaye wakakubaliana. Sasa tumekubaliana, atakayeliweka jiwe hili pahala pake pale linapostahiki kukaa ni yule ambaye ataingia mwanzo katika Al-Kaaba. Sisi tumekaa tunaendelea na kazi zetu, atakayeingia mwanzo basi huyu ndiye atakayechukua jiwe na kwenda kuliweka pahala pake. Lakini kwa utukufu na kwa baraka na kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakana awwala dakhili Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na wa mwanzo aloingia basi katika Al-Kaaba alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maana yake kwamba huyu ndiye atakayeliweka jiwe pahala pake, kwani tayari washakubaliana, wameafikiana, atakayeingia wa mwanzo ndiye atakayeliweka jiwe pahala pake, na aliyeingia mwanzo ni Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Fafarihati Quraishu bihi, Makuraishi wakafurahi sana, waqalu, na wakasema radhina bil amin, tumemridhia huyu amini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwaminifu sana, mpaka Makuraishi wakampa jina wakawa wanamuita al-Amin kwa sababu alikuwa mwaminifu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama ashajua sasa ni jukumu lake kuliweka lile jiwe pahala pake, na yeye akatumia hekima. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatumia hekima, hajalibeba lile jiwe yeye mwenyewe kama mwenyewe akaenda kuliweka pale linapotakiwa kuwekwa, bali akasema fawadha alhajara fi ridain, Mtume akawaambia watandike kishali, watandike kitambaa, kisha wakalichukua lile jiwe wakaliweka juu ya kile kitambaa. Baada ya kufanya hivyo, watalaba min kulli raisin an yumsika bitarafin min ridai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka wale viongozi wa Kikuraishi, wale viongozi wa Kikuraishi, si kuna Bani Qabi, sijui kuna Bani Murra, sijui kuna Bani nani, akawataka wale viongozi wao kila mmoja ashike ncha ya kitambaa, akashika. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam thumma amarakum biraf'ihi, akawaamrisha wanyanyue kile kitambaa. Wote wanashiriki katika zoezi la kulipeleka jiwe na kwenda kuliweka pahala pake. Wameliweka kwenye kitambaa, wakabeba wale mabwana wakubwa wa Kikureishi, wakanyanyua kile kitambaa. Kisha walipofika pale linapotakiwa kuwekwa lile jiwe, fawadhaahu sallallahu alayhi wasallam biyadihi sharif, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalichukua katika kile kitambaa na akaliweka katika pahala linapotakiwa kuwekwa. Fazala alkhilafu bihukmihi, ule mzozo na ile ikhtilafu na ule mukhtalifiano uliopatikana ukaondoka kwa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataajabat Quraishu min quwwati fikrihi, na Makuraishi wakastaajabu kutokana na nguvu ya fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiria jambo ambalo halijaja akilini mwao, kwani ilikuwa alibebe yeye mwenyewe akaliweke, lakini akawashirikisha wote wakaenda kuliweka pale, na mzozo ukaondoka na jiwe likakaa pahala pake. Hadha wasallu wasallimu ala rasulil amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.